Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ndio kwanza yananoga. Nilikuwa nimekuja na zawadi ya picha ndogo kwa ajili ya karibia waumini wote, lakini basi nikasema tusipende kupewa bure kupitia maneno ya Mtakatifu Francisco. Nilikuwa naomba niweke kikapu hapa, atakayekuja kuchukua picha ya Mtakatifu Rita basi aweke chochote na atapata picha ya Mtakatifu Rita ambayo ndio hii hapa kama souvenir. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kikapu.
Hesabu hapo. Isimwage chini, naomba hicho kikapu. Hata mimi ni mwanakwaya. Unabisha, ulikuwepo? Ulikuwepo? Ubishi tu. Asante. Twende jamani, tuchukue picha.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanakwaya, mnapoimba mnasahau kwamba inabidi mchangie na nyinyi kuimba tu. Kaeni. Tuje hivi hivi bila kuimba. Kaeni, kaeni. Na nyinyi mchangie. Sasa hata mwana kinanda siyamuona hapa mbele. Tuje hapa hivi, hakuna cha kuimba wala nini. Kwanza tunapiga kelele. Njoo mchukue. Karibuni jamani. Ake mnaimba wewe unasahau kama na wewe inabidi changie. Wanachukua nani yako hii.
Asante. Wakati tunaendelea hapa, tunataka tupige jiwe moja kwa ndege wawili. Tutakuwa tunapata vile vile na historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia wakati tunaendelea kuchangia hapa. Tuendelee kuinuka, tuendelee kuinuka.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunu ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia sisi Wakatoliki ni kuwa na salamu nyingi. Sisi utume wa chama cha Mtakatifu Rita wa Kashia kuna salamu ambayo tunaomba leo pia tuwafundishe tuweze kushiriki tone la upendo. Nikisema Mtakatifu Rita wa Kashia, mtakatifu aliyeshindikana, mnaitikia utuombe. Sawa pendwa? Mtakatifu Rita wa Kashia, mtakatifu ambaye aliyeshindikana. Mtakatifu Rita wa Kashia, mtakatifu aliyeshindikana. Wakati tukiendelea kutoa sadaka zetu na kuendelea kujipatia vipeperushi vya Mtakatifu Rita wa Kashia, naomba pia tuweze kuelezea historia fupi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, ni kwa nini anaitwa mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana. Mtakatifu Rita wa Kashia alizaliwa na wazazi wake ambao walikuwa ni watu wazima wazee, lakini hawakufanikiwa kupata watoto. Wakiwa watu wazima, ninaposema watu wazima ni watu wazima wa vibibi wa kongwe, yani watu wazima, na walikuwa ni wakulima. Lakini kwa sababu walikuwa ni watu ambao wenye imani sana, na walikuwa kwenye nyumba yao walijenga chumba cha kusalia. Kwa hiyo waliishi katika imani kumshukuru Mungu kwa sababu hawakujaliwa mtoto, waliendelea kumshukuru Mungu katika hayo maisha. Walipokuwa wakiendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu, yule bibi alipata ujauzito. Haya. Tuweze kifupi. Nimalizie. Jamani, kadi bado zipo. Tunapoendelea kujipatia kadi, tuendelee kupata kidogo na historia. Karibu tuende chochote ulichokuwa nacho karibu. Mtakatifu Rita wa Kashia alizaliwa, alivyozaliwa Mtakatifu Rita wa Kashia ni kwamba alizaliwa akiwa mchanga, alielewa kama mtoto. Ndio maana Mtakatifu wa Kashia tuna watoto ambao wanaingia kwa utume wa Mtakatifu Rita wa Kashia. Rita alipozaliwa Alikuwa wazazi wake walikuwa ni wakulima, kwa hiyo kuta mara nyingi sana akienda shambani yule mtoto alikuwa anatoka nini, nyuki nyeupe tu mdomoni na puani. Kuna baba ambaye alikuwa ni mkulima alijikata na tembe, alipokuwa enda hospitali kuugua akamwona mtoto yule nyuki wamemzingira. Alipofika pale akaanza kumfukuza wale nyuki, yule baba alipona pale pale kile kidonda. Kwa hiyo ni maisha ya Mtakatifu Rita wa Kashia ambaye mara nyingi sana mtu ameujiza. Mtakatifu Rita wa Kashia ndio mtakatifu aliyeshindikana kwa sababu alizaliwa, aliolewa, alivyoolewa alikuwa sister. Ni kitu gani ambacho mwenyewe unaona kwamba ukiolewa sio rahisi kuwa sister, wapendwa? Kwa hiyo ndio maana anaitwa mtakatifu ambaye alishindikana. Ni mtakatifu wa wanawake kwa sababu Mtakatifu Rita wa Kashia alikuwa ni mwanamke, aliolewa, alipitia changamoto zote za ndoa kama mwanamke. Mtakatifu Rita wa Kashia aliendelea kusali, kumkimbilia Mwenyezi Mungu, kukimbilia msalaba muda wote na wakati wote. Kwa hiyo ndugu wapendwa, tunapoendelea kutoa kama nani hapa, naomba pia niwaende kualika. Tumekuja hapa kushiriki sherehe ya Mtakatifu Francisco Asizi, lakini hapo hapo naomba niwakumbushe kwamba Mtakatifu Padre Pio, nadhani wote mnafahamu, Mtakatifu Padre Pio babake mzazi ni Mtakatifu Francisco Asizi. Kwa hiyo unapopanda mbegu njema, mbegu ya baraka katika familia, na familia inaendelea kwa nini? Kuachia baraka. Asante na shukrani kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Shika, shika. Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru watu waliokuja kuchukua hizi souvenir za Mtakatifu Rita. Naamini Baba atazibariki kwa umoja, lakini pia kwa heshima yako Baba Askofu, tulikuwa tunaomba tawi la Mtakatifu Rita lizaliwe hapa Makurunge. Tuko bega kwa bega, tutakuja, tutatoa semina kwa wanarita, na pia tuna sanamu tuliileta, sijui baba atakuwa ameiweka wapi, lakini naamini kabisa Mtakatifu Rita ni mtakatifu wa mambo yaliyoshindikana, wa mama, wa baba, wote mnaruhusiwa kujiunga. Watoto kuanzia miaka 13 mnaruhusiwa kujiunga na utume wa Mtakatifu Rita. Tutakapokuja kuanza hapa kufanya semina, basi naamini kabisa baba atakuwa ameruhusu utume wa Mtakatifu Rita uanze rasmi na mwanze kusali zile novena za Mtakatifu Rita kila Jumatatu ya kwanza ya mwezi, na kwa siku ya mwezi wa 5 tunaanza tarehe 14 ili tuweze kuienzi tarehe 22 mwezi wa 5, ambayo ndio siku Mungu alimpenda Mtakatifu Rita akamleta duniani, na ndio siku aliyopenda akampeleka kwake juu mbinguni. Na pia tumekuja na zawadi ambayo basi kama Baba Askofu atarizia utume wa Mtakatifu Rita uwe katika hili jimbo. Tuna kitabu cha maisha ya Mtakatifu Rita. Naamini baba huenda haujui historia ya Mtakatifu Rita, ingawa ni siku nyingi baba alikuwa akiniomba niulete utume wa Mtakatifu Rita. Nilikuwa naongea na mtu ni asiyejulikana kwa sura, leo nimemuona live. Kwa hiyo basi nitaomba nimkabidhi kitabu cha Mtakatifu Rita aweze kuijua historia ya Mtakatifu Rita, na pia nimkabidhi katiba ya Mtakatifu Rita aweze pia kuisoma na kujua tunatakiwa kufanya nini katika utume wetu. Na vile vile basi, kwa kumalizia, mimi ndio dada Kesi, yule mtunzi wa kitabu cha Nguvu ya Sala, ambapo kimesomwa na watu wengi Tanzania nzima na hata duniani baadhi ya nchi kupitia mtandao. Pia nitamkabidhi baba kitabu cha Mama Padri. Tunaalikwa kuwaombea sana mapadri wetu katika changamoto wanazopitia, nikikumbuka mafundisho ya Baba Msomba wakati wa upadrisho alisema, jamani tuwalinde mapadri. Nisiseme mengine zaidi. Na pia nitamkabidhi kitabu cha Nguvu ya Sala, kitabu cha Padre Pio na kitabu cha Antonio Padua. Naamini baba vitabu hivi vitakusaidia katika utume hapa Makurunge. Tumsifu Yesu Kristo.